Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Siasa ya Ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vile vile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa ushauri, msaada pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka ni siku moja imepita toka Rais Donald Trump, msaidizi wake JD Vance pamoja na waziri mkuu wa nchi ya Israel Benjamin Netanyahu walipokuwa na kikao maalum. Kikao ambacho kinaonekana kilikuwa ni kikao cha ndani zaidi, kwa maana kwamba hakikuhusisha watu wengi kikao husika. Kikao ambacho kinaonekana kwamba kilibeba ajenda takriban kama tatu. Kwanza, kuhusiana na plani ya mbele kuhusu nchi ya Iran, kwa maana kwamba nchi ya Israel ilikuwa ikihitaji zaidi kupata hakikisho kutoka katika nchi ya Marekani la kuruhusiwa ikiwezekana katika siku za usoni waweze kufanya mashambulizi ndani ya nchi ya Iran, hasa itakapoonekana kwamba Iran wanaendelea na programu zao za nyuklia au kuhuisha sehemu ya kile ambacho kimeharibiwa katika program za nyuklia. Lakini jambo la pili inaonekana ni discussion kuhusiana na swala la ceasefire, mpango wa makubaliano ya amani. Lakini jambo la tatu ni kuhusiana na uwezekano wa Palestine kuondoshwa kutoka katika eneo la Palestine kuelekea katika nchi nyingine. Wakati discussion hii inaendelea, kile tunachokifahamu ni kwamba katika mji wa Doha pamekuwa kuna maendeleo ya majadiliano ya amani baina ya kundi la Hamas pamoja na nchi ya Israel. Lakini at the same time mapigano yamekuwa yakiendelea vile vile katika mji wa Gaza, na ukizingatia takriban siku tatu zilizopita kundi la Hamas walifanya mashambulizi makali dhidi ya jeshi la IDF katika mji wa Khan Yunis, mashambulizi yaliyopelekea kufariki askari wa nchi au wanajeshi wa nchi ya Israel takriban 5 mpaka 9, lakini vile vile kuzalisha majeruhi takriban zaidi ya 16. Kwa hiyo katika fronti zote, katika upande wa Gaza mapigano yamekuwa yakiendelea baina ya nchi ya Israel na kundi la Hamas, lakini vile vile katika upande wa Doha makubaliano ya amani yamekuwa yakiendelea. Lakini wakati huo huo hayo yanaendelea, vile vile tumeona kwamba kuna discussion ambayo imekuwa ikiendelea katika nchi ya Marekani baina ya Rais Donald Trump, JD Vance pamoja na Waziri Mkuu Netanyahu. Mkusanyiko huu wote umekuwa vile vile ukizalisha baadhi ya kauli ambazo zimekuwa zikitoka nje ya midani hizi tatu nilizozitaja, na hasa ni kauli ambayo imezungumzwa na Israel Katz, waziri wa ulinzi wa nchi ya Israel, kuhusiana na mpango wa kuifanya au kuufanya mji wa Rafah kuwa kama ndiyo safe zone, kuwa kama ndiyo sehemu salama katika eneo la Gaza. Kwa hiyo watu ikiwezekana wanatakiwa waelekee katika mji wa Rafah. Kitendo cha Israel Katz kuzungumza hivi ni ishara ya kuonyesha kwamba sehemu ya Al-Mawasi inayopatikana katika mji wa Khan Yunis katika upande wa magharibi, kwa maana kwamba ni eneo linalopakana na sehemu ya bahari Mediterranean, ni eneo ambalo kwa sasa hivi inaonekana kwa plani ya Israel wanahitaji kulifanya kwamba sio sehemu salama. Kwa hivyo watu wengi wanaonekana wanatakiwa au watatakiwa waelekee katika mji wa Rafah. Wakati muvu hii inaendelea, inaweza ikatupa ishara ya kwa nini Israel katika makubaliano ya amani wamekuwa wakikataa mpango wa kutoka moja kwa moja kutoka katika maeneo ya Gaza. Na hii inatokana vile vile na kauli ambayo imezungumzwa na Steven Witkoff, mjumbe maalum wa Rais Donald Trump au wa serikali ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Moja katika kauli ambayo amezungumza katika siku ya jana ni kwamba mpaka sasa hivi asilimia 80 mpaka 90 ya makubaliano yamekwisha kufikiwa baina ya Hamas na Israel. Manake inaonekana makusudio makubwa ni katika upande kama wa kubadilishana mateka na wale raia wa Kipalestina ambao wameshikiliwa katika jela za Israel. Inaonekana kama jambo hili limeshakatiwa judgment au limeshafikiwa katika makubaliano. Lakini vile vile mpango wa kutoa miili ya watu waliokufa wanaoshikiliwa katika eneo la Gaza na kundi la Hamas, inaonekana kama makubaliano hayo yamekwisha kufikiwa. Inaonekana kama makubaliano ya kwamba Distribution channels, nani atagawanya chakula na huduma zingine zitaingiaje ndani ya eneo la Gaza? Inaonekana kwamba ni mambo ambayo yameshakubaliana, lakini kuna mambo ambayo inaonekana mpaka sasa hivi yamebaki katika midani ya utata kufikiwa. Moja katika mambo hayo ni swala la full withdrawing, ni kutoka moja kwa moja kwa jeshi la Israel kutoka katika eneo la Gaza, mpango ambao inaonekana kwamba Israel wamekuwa hawakubaliani nao, na hawakubaliani nao kwa sababu wanaamini kubaki katika maeneo ya kistratejia ndani ya mji wa Gaza itakuwa ni sehemu ya ushindi kwa upande wao, kwa maana ya kwamba kutoka katika eneo la Philadelphia Corridor, corridor ambayo inatenganisha nchi ya Misri pamoja na eneo la Gaza kiujumla, au na sehemu pia za Israel. Sehemu hii Israel kubaki kwao, wanaamini kwamba inazuia kiasi cha silaha kilichokuwa kikipenyezwa kutoka katika nchi ya Misri kuingia katika mji wa Gaza kwenda katika mikono ya Hamas. Lakini vile vile mbele ya Philadelphia Corridor katika mji wa Rafa, katika mpaka unaopakana na mji wa Khan Yunis, maana yake vile vile kuna corridor ambayo ilitengenezwa mwezi Aprili na nchi ya Israel inajulikana kama Morag Corridor. Morag Corridor maana yake imedisainiwa kama ni sehemu ya usalama ambayo Israel wamejaribu kuitengeneza. Lakini lengo lao kuitengeneza inaonekana wazi ni kwa sababu ya hii plan ambayo ilikuwa imezungumzwa na Israel Katz ya kuifanya Rafa kama ni sehemu salama, sehemu ambayo Wapalestina watakuwa waingie katika eneo husika, na hasa kutoka katika sehemu ya Almawasi. Na ndio maana inaonekana kwamba hata katika sehemu hii ya Rafa, especially katika upande wa mashariki, anaopatikana mtu anayejulikana kwa jina la Yasir Abu Shabab ambaye ni mmoja katika wapiganaji ambao wamekuwa wakiungwa mkono na Israel, amekuwa akipewa backup kubwa sana katika eneo la Rafa. Na hii ukiangalia katika upande kama wa chakula ambacho kimekuwa kinaingia kupitia katika mlango wa Kerem Shalom ambao unapatikana katika upande wa kusini mwa Rafa, upande wa mashariki, kwa kiasi kikubwa umekuwa ukiishia katika mikono ya Yasir Abu Shabab ambaye actually ameshawahi kufungwa na kundi la Hamas akishutumiwa katika uuzaji wa madawa ya kulevya, lakini inaonekana kwamba influence yake imekuwa ikitiliwa nguvu zaidi na nchi ya Israel katika eneo la Rafa, pamoja na kwamba kwa upande wa Palestine umekuwa ukimzingatia kama ni moja katika wasaliti kwa kuwa anashirikiana na nchi ya Israel. Kwa hivyo kiujumla, kuondoka katika sehemu ya Morag Corridor kwa Israel, maanake wanaona kwamba plani hii ya kufanya kwamba watu wote waelekee eneo la kusini mwa Gaza, kwa maana ya mji wa Rafa, haitafanikiwa ikiwa sehemu ya Morag Corridor itabaki ni sehemu ambayo iko wazi. Lakini vile vile katika upande wa operation 2 ya eneo zima la Gaza, maana yake bado wanaamini kwamba wanatakiwa wabaki katika sehemu kama za Netzarim Corridor, sehemu inayotofautisha upande wa kaskazini mwa Gaza na upande wa kusini mwa Gaza. Kwa hivyo utata wa kwanza upo katika swala la full withdrawing, swala la kutoka katika eneo la Gaza, jambo ambalo inaonekana Waisrael hawakubaliani nalo, na jambo ambalo inaonekana kwamba Hamas na wenyewe wanahitaji hilo ni lazima lifanyike. Aidha itakuwa ni total withdrawing au partial withdrawing. Aidha itakuwa ni kuondoka moja kwa moja au kuondoka kwa baadhi ya maeneo. Inaonekana bado mvutano upo katika zile 10% ambazo zimetajwa na Stephen Witkoff. Inaonekana hii ni moja katika mambo ambayo yamekuwa yakileta utata. Lakini jambo la pili ambalo inaonekana mpaka sasa hivi limekuwa likileta utata ni katika swala zima la mpango wa amani. Mpaka sasa hivi inaonekana kinachojadiliwa ni truce. Tukisema truce maana yake ni mpango wa makubaliano ya muda mfupi ambao tumeona pia katika vita kama ya Urusi na Ukraine katika siku za nyuma, wakati wanakusudia kubadilishana maiti za wapiganaji takriban 6,000 kutoka katika kila upande. Maanake kuna baadhi ya maeneo walitangaza kwamba patakuwa kuna temporary ceasefire, patakuwa hakuna mapigano katika maeneo husika. Kwa hiyo inakuwa ni kama truce tunasema. Lakini unapozungumzia ceasefire, maana unazungumza kitu ambacho kinawezekana kina muda, hata kama baadaye yatatokea tena mapigano, lakini kitakuwa kina muda mrefu zaidi ya hizi siku 60 ambazo zinajadiliwa. Lakini vile vile kuna level za juu kabisa za makubaliano ambayo tunasema ni amnesties, ambayo actually mara nyingi inakuwa inachukua muda mrefu zaidi. Armistice inakuwa inachukua muda mrefu zaidi kiasi ambacho inawezekana nchi zisiingie tena katika mapigano ya namna yote, kama ilivyo baina ya nchi kama ya Jordan na nchi kama ya Israel. Kwa hivyo Israel wao wanaconsider kwamba hii ni truce, na ukizingatia kweli hii ni truce kwa utaratibu wa kisheria, lakini Hamas wanachohitaji ni kwamba truce hii iwe ndio njia kuelekea katika permanent ceasefire, kuelekea katika makubaliano ya amani ya moja kwa moja, na wanachohitaji wao ni guarantee, na guarantee hasa au garanta mkubwa ambao wanamwamini hasa ni Rais Donald Trump, kwa sababu ina maana ikishachukuliwa dhamana na nchi kubwa kama Marekani na hasa kupitia rais wa nchi ya Marekani, maanake hili linaweza likaendelea kuizuia nchi ya Israel kukusudia kuendelea tena au kuendeleza mapigano katika eneo la Gaza. Kwa hiyo haya ni mambo mawili ambayo yamekuwa bado yanaleta utata, ambayo inawezekana ni katika ile 10% ambayo imetajwa na Stephen Witkoff kwamba bado haijafikia kwenye kilele. Lakini jambo lingine ambalo linaonekana pia limekuwa likileta utata, jambo la tatu hasa ni kuhusiana na swali ambalo aliulizwa Rais Donald Trump kuhusiana na two state solution, kuhusiana na mpango wa kuwa na nchi mbili, nchi ya Israel na nchi ya Palestine. Jambo ambalo linaonekana Rais Donald Trump hakutaraji au hakutamani kulijibu swali hilo, alimwachia Rais Waziri Benjamin Netanyahu. Kwa maelezo ya Waziri Benjamin Netanyahu ni kwamba haihitajiki tena Gaza kuwa kama ni tunasema ni open air prison, kwamba ni jela iliyo wazi, maanake watu kama wamefungiwa katika sehemu fulani. Kwa hiyo inatakiwa kuwa kuna uhuru ya wa Palestine wanaotaka kuhama au wanaotaka kubaki wanaweza wakabaki. Ama kuhusiana na swala la kuwa na nchi mbili kwa maana ya Palestine na Israel, Benjamin Netanyahu kwa maelezo yake anasema kwamba hakuna shida katika hilo kwamba Wapalestina kujisimamia katika mambo yao, lakini swala kubwa hawawezi au mamlaka yao itakomea katika sehemu ambayo inaweza ikahatarisha usalama wa nchi ya Israel, kwa maana ya kwamba tanzu za kiusalama au zile tunasema channel za kiusalama kwa maana ya jeshi na kila kitu, usimamizi wote utakuwa uko chini ya Israel. Na hii inaonekana kama ni kauli mpya kidogo. Ni kauli mpya kwa sababu chama cha Likud Party anachotokea Waziri Netanyahu na watu wanaomuunga mkono Benjamin Netanyahu siku zote hawaamini kuhusiana na swala la two state solution, hawaamini kuhusiana na kuwepo kwa nchi mbili kwa namna yoyote. Whether itakuwa ni symbolic, itakuwa ni kama alama tu kwamba kuna nchi inaitwa Palestine, au kinyume chake, ni jambo ambalo wamekuwa hawaliungi mkono, na ndio maana mara nyingi wamekuwa wakiendelea kutoa vibali vya walowezi wa Kiyahudi kuendelea kuchukua maeneo hasa katika upande wa West Bank. Lakini jambo lingine ambalo tumekuwa tukilitazama ni plani ya Wapalestina kuhamishwa kutoka katika eneo la Palestine. Tunaona kabisa kwamba katika eneo la Mashariki ya Kati, moja katika maeneo itakuwa ni magumu kuwapokea wa Palestine itakuwa ni maeneo ya Mashariki ya Kati. Na hii inatokana hasa na public pressure na pressure kutoka kwa raia wa kawaida, kwamba idea ya kusema Wapalestine waondolewe kutoka katika eneo la Gaza au katika Palestine tu kiujumla ni jambo ambalo inaonekana kwamba jamii kubwa ya Mashariki ya Kati haiwezi kuliunga mkono hilo. Pamoja na kwamba tuna mashaka makubwa, kuna uwezekano nchi ambayo ikaathirika pakubwa na kampeni hii inawezekana ikawa ni nchi ya Jordan. Na nchi ya Jordan inaweza ikaathirika pakubwa kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, nchi ya Jordan ndio ilikuwa ikidhibiti eneo la West Bank kabla ya vita ya mwaka 67. Maanake raia wa West Bank walikuwa wanazingatiwa kwamba ni raia wa Jordan, na hata uraia walikuwa wanatumia ulikuwa ni uraia wa nchi ya Jordan. Lakini vile vile hata katika bunge la Jordan wamepata kutokupatikana wajumbe kutoka katika maeneo ya West Bank, kwa maana ilikuwa ni sehemu ya nchi ya Jordan mpaka ilipopigana vita ya mwaka 67, vita ya siku sita, ndiyo Israel walifanya annexation, waliweza kulichukua eneo husika la West Bank. Na ndio maana Waisrael mpaka leo wanaamini kwamba Jordan ni sehemu ya Palestine. Kwa hivyo, kwa reason hii inawezekana Jordan ikawa ni nchi miongoni mwa nchi ambazo zitaathirika pakubwa kama kampeni hii itaendelea kusimamiwa na Rais Donald Trump pamoja na Benjamin Netanyahu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili ni kwa sababu ya kihistoria. Eneo la Jordan lilikuwa linajulikana kama Transjordan na eneo la Israel leo hii lilikuwa linajulikana kama Palestine. Maeneo haya yote, maeneo kama ya Iraq, ya Syria inafahamika wazi, na maeneo ya Hijaz kiujumla yalikuwa chini ya Ottoman Empire mpaka baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, baada ya dola ya Ottoman Empire kushindwa, na kushindwa kwake hasa kulitokana na support ya Waarabu kuungana na Waingereza wakiongozwa na Sharifu Hussein aliokuwa mtawala wa mji wa Makka ambaye anatoka katika ukoo wa Mtume Muhammad.
Kuungana na Waingereza kwenye kampeni iliyowapelekea wa Ottoman hasa wakashindwa kwa kiwango kikubwa, hasa baada ya Waingereza kufanikiwa kuchukua mji kama wa Iraq, Baghdad katika nchi ya Iraq, na kuchukua katika mji kama wa Damascus katika sehemu ya Syria. Maanake hili lilideclare wazi kabisa kwamba sasa Ottoman Empire ni kama imeshindwa. Kwa hivyo plani hasa ilikuwa ni kutengeneza dola ya Kiarabu ambayo itakuwa ni kubwa chini ya Sharif Hussein. Ndio ilikuwa makubaliano alikuwa mtawala wa pale Maka. Lakini nyuma ya pazia Uingereza na Ufaransa walikaa wakatengeneza makubaliano ambayo yanajulikana kama Sykes-Picot. Makubaliano ambayo yalikuwa yameshaigawanya eneo la Mashariki ya Kati, kwa maana nchi kama za Syria, sehemu kama ya Lebanon na sehemu za kaskazini mwa nchi ya Iraq, maana yake katika miji kama ya Mosul kukaa chini ya Wafaransa, na maeneo kama ya kusini, miji kama ya Baghdad na sehemu kama za Transjordan kwa maana ya Jordan ya leo, na sehemu kama za Palestine kuingia katika ushawishi wa nchi ya Uingereza. Lakini wakati movement hii imefeli ya Sharif Hussein kupewa utawala wa eneo lote, na baadaye akaja akaangushwa na Abdulaziz Saudi ambaye ni baba wa au babu wa kina Muhammad bin Salman. Maanake katika kufidia zile gap na kuzingatia umuhimu wa ukoo ambao wanatoka Sharif Hussein, watoto wa Sharif Hussein, Abdullah ndio alipewa sehemu ya Jordan au Transjordan, hii Jordan ya leo tunayoiona. Lakini vile vile mtoto wa pili wa Sharif Hussein alikuwa akitawala pale Maka, alipewa sehemu ya nchi ya Iraq, pamoja na kwamba ni utawala ambao ulikuja baadaye ukaanguka. Sasa kitendo cha wao kupewa sehemu ya Jordan maana yake ilikuwa ni kama zawadi ya shukurani kwa kile walichokifanya kwenye kuhakikisha kuiangusha dola ya Ottoman Empire. Kwa maana hiyo, na ndio maana mpaka leo imebaki kwamba Jordan ni sehemu ambayo ina nchi za magharibi zimekuwa zina ushawishi mkubwa, kwa maana ya Uingereza, kwa maana ya Marekani, kwa sababu ya asili kwamba Abdullah alikuwa mtoto wa Sharif Hussein, King Hussein alokuja kuwa mtawala ambaye ni babake huyu King Abdullah ambaye yuko sasa hivi pale Jordan. Maana yake ni watu ambao wanajulikana kabisa kwamba eneo lile kiasili walipewa kama ni sehemu ya shukrani kutokana na movement yao walioifanya katika Ottoman Empire. Kwa ushawishi huu wa kihistoria ambao umeendelea kubaki nao, maana yake kuna uwezekano mkubwa pia eneo la Jordan likapokea watu wengi kutoka katika sehemu ya Gaza, kama plan hii inaonekana kwamba ita kwenda kufanywa kazi kwa nguvu kubwa. Lakini vile vile ziko nchi nyingine ambazo zinaonekana kwamba zinaweza zika pokea sehemu za Wapalestine. Maana unazungumzia nchi kama za Norway, nchi kama za Ireland, nchi kama za Spain au Slovenia, nchi ambazo zenyewe zimeshatambua wazi uwepo wa nchi ya Palestine, pamoja na kwamba ni fikra ambayo bado haijawa recognized kwa kiwango kikubwa katika nchi nyingi duniani. Kwa hiyo bado tunajaribu kuitazama pia na fikra hii ya kukusudia kuwahamisha wa Palestine, pamoja na kwamba kiasili wa Palestine ni watu ambao wamekuwa wamejishikamanisha sana na maeneo wanayotokea. Ndio maana unaweza kuona katika sehemu kama ya Rafah Crossing ni sehemu ambayo kwa muda mrefu ilikuwa inaweza ikamruhusu mtu kutoka katika sehemu kama ya Gaza na kuingia katika sehemu za Misri, lakini mwisho wa siku imekuwa ni mara chache kuwaona wa Palestine wanatoka Gaza na kutaka kuhamia katika nchi kama ya Misri, lakini mostly ambao wanaonekana wapo nje ya mazingira kama ya Palestine kwa maana ya Gaza au kama maeneo kama ya West Bank, wengi wanaonekana katika sehemu ya Jordan kwa sababu ndio asili ambayo inaonekana kwamba maeneo kama ya West Bank yenye kukusanya wa Palestina ilikuwa iko chini ya Jordan, lakini vile vile ni katika nchi ambayo wamekuwa na uhuru mkubwa kuliko katika nchi kama za Lebanon na katika nchi kama za Saudi Arabia. Kwa hiyo bila shaka bado tunaendelea kuangalia sehemu hizi ambazo zinaonekana bado zina matarajio ya kuelekea kukamilika na kutazama kwamba baada ya kukamilika kwake impact au matokeo yake yatakuwa ya kiwango gani, kwa maana kwamba suala zima la full withdrawing kutoka kwa jeshi au matarajio kwamba jeshi litoke au lisitoke katika eneo la Gaza, jeshi la Israel. Lakini jambo la pili kuhusiana na suala zima la makubaliano ya amani yao ya kiwango gani. Lakini suala la tatu ni project ya kutaka kuwahamisha wa Palestine, ni nchi gani ambayo inaweza ikakubali kuwapokea moja kwa moja. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuendelea kuangalia, tukitaraji kwamba katika siku chache za usoni inawezekana, au katika masaa machache yanayokuja inawezekana tukapata picha iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.